Kiwango. Wale watu wanaitangwa single-handed people, watu wenye mkono mmoja, single-handed people. Na unajua sasa kutokuwa na mikono miwili, huo si ni disability? That is disability. There is those people who are single-handed, watu wenye wako na mkono mmoja, mkono wa kupokea peke yake, lakini hawana mkono wa kutoa. Those people, they are in the kingdom of God. Wale watu wako ndani ya nyumba ya Mungu, single-handed people. Hallelujah. Lakini Yesu alisema aje? Kubarikiwa ni yule mkono unayefanya nini? Ni yule mkono unayepeana. Manake umebarikiwa kuliko mkono unayepokea. Mimi ninaweza uliza single-handed people, kama unaweza kuwa na mkono, kuwa na wa kutoa. Wacha kuwa na mkono wa kupokea tu, kuwa na mkono wa kutoa, kwa sababu mkono wa kutoa umebarikiwa kuliko mkono wa kupokea. You non-contributors. Na ninapozungumza hii, mimi ningewaomba munielewe, kwa sababu ninaona watu wengi wamekatalia pale pa pesa, ati pastor anazungumza kuhusu tu pesa. Wacha nikutoe hapo, nikukomboe, nikuambie sio tu pesa unaweza jitolea, sio tu pesa unaweza contribute. Hello, Bwana asifiwe. Unaweza contribute mpaka kuosha kanisa. Useme hata kama sina pesa, mimi nimejitoa ya kwamba wakati wowote kanisa litahitaji kuoshwa, mimi niko. Is that not contributing? Bwana asifiwe. Yes. Unaweza sema ya kwamba hata kama sina pesa, mimi nitajitolea. Wakati huo wa ushirika nitapatikana. That is contributing your time. Lakini non-contributors wanakosa kutoa mpaka wakati wao. Wakati wao. Yani the reason why unakosa kutoa wakati wako ni kwa sababu kuku zako zinakuhitaji uzitunze. Ulihitaji kutunza mzee. Ulihitaji kutunza duka. But Biblia inasema nini? Seek ye first the kingdom of God and the others shall be added. Sasa sisi tunatunza kwanza baraka. Mwenye hizo baraka tunamsahau. Kuna wakati Benny Hinn alisema ya kwamba sometimes tunatafutanga uponyaji, tunasahau kumtafuta mponyaji. Hivyo ndivyo kuko. Saa zingine tunafuata sana baraka, tunasahau kutafuta mwenye kutubariki. Then understand this, every blessing has source, iko na chanzo. Na mimi ningewaomba mkubali kutilia maanani chanzo cha baraka kuliko kutilia maanani baraka. Wacha sana kukawia pale ya kwamba nilibarikiwa na ng'ombe, nilibarikiwa na duka, nilibarikiwa na kazi, nilibarikiwa na hii. Sasa ni vizuri tunza hizo baraka, lakini kumbuka kuna mwenye kukubariki na bado anakuhitaji. Bwana asifiwe. So how God treats the contributors, jinsi Mungu anavyobariki wanaojitolea, wanaojitolea. Na mimi ninazungumza wanaojitolea, simaanishi tu pesa, lakini bado pesa hasiwachwi nyuma. The Bible says in the book of Proverbs ya kwamba honor your God with your substances. Substances sio pesa tu, ni utajiri wako. Substance, mali yako. Mtii Mungu, mheshimu Mungu na utajiri wako. Hivyo kwa njia moja unaambiwa be a contributors in the kingdom of God. Changia kitu, changia kitu. Hebu jiulize hii swali jameni. Tangu ukuje hili kanisa, tangu uingie katika ufalme wa Mungu, usawahi add any value since the time you came in this church? Is there any value you have added? Ama wewe uko tu pale? Unajua usipokuwa contributors unakuanga mtu wa kublame. You are just there to blame. You are just there to blame. Ati pastor leo alihubiri na Kikuyu. Ati pastor leo alihubiri na Kiswahili na kaa Kikuyu. Ati leo praise and worship aliimba nyimbo mbili. Hebu nikuulize, apart from blaming others, do you add any value in the church? Do you add any value in the kingdom of God? Are you a contributor? Mahali ambapo unaona kukianguka, ni nini wewe unafanyaga? Wikaga atia? Hĩndĩ ĩrĩa ũrona handũ hagĩfail. Wakati unaona mahali pale, maeneo pale, panakaa kufail, what do you contribute ili pasifail? Are you getting, jameni? Munaelewa? Amen. Tusome hii. Thank you. Tuwekee yenye ulikuwa umetuwekea. Oh God, we give all the glory. Hebu muone, tutapata four characters. Four characters or three if time allows. Four characters ambapo wali contribute and God reacted. And God reacted. Walifanya na Mungu akawafanyia. Nataka tuone four characters. One is Zarephath woman. Zarephath woman. Tusome sisi wote. Tusome, tusome, tusome. Ni nyinyi mnasoma ama ni wengine? Ni nyinyi mnasoma? Ebu anza 15. Anza 15. Wacheni niwasomee kwa sababu nimenotice ja imeanza kuwa hit. She went away and did as Elijah had told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family. For the jar of flour was not used up, and the jar of oil did not run out. Sorry, nilikuwa nataka tuanze mahali ambapo ebu tuanze pale juu, tuanze hapo juu. Tuanze hapo juu. Nataka muone how she contributed. Tuanze hapo, tusome sisi wote. Tuache hivyo, simama. Tuanze 13. Weka 13. Tuanze 13. Tuanze basi hiyo umeweka. Haya, tusome sisi wote. As surely as the Lord your God lives, she replied, I don't have any bread, only handful of flour in jar and a little olive oil in jar. I am gathering a few sticks to take home and make. Ebu weka hiyo ingine. Elijah said to her, don't be afraid. Go home and do as you have said. But first, make small loaf of bread for me from what you have, and then make something for yourself and your son. Weka hiyo ingine. For this what the Lord, the God of Israel says, the jar of flour will not be used. Weka hiyo ingine. Weka hiyo ingine. Bwana asifiwe. Mwambie the benefit of contributing. Yani, ebu elewa hii, ningetaka uelewe hii leo. Mimi nimepitia pitia Bible na nimesoma soma Bible. Na nimekuja kurealize ya kwamba wale watu wasaa wahifanyiwa makubwa, sema makubwa, ni wale watu walikuwa wanachangia at least kakitu. They knew how to contribute. And I will take you through four characters. Huyu ni mama ambaye anaonekana hakuwa na chochote, na hata yeye mwenyewe anasema, mimi sina kitu ya kukupatia mtumishi, sina, niko tu na kaunga kadogo. Hata anasema ni Kamkono tu kanaweza shikwa na mkono. Na haka kaunga nilikuwa nimepanga kuenda kupika kamkate tukule mimi na kijana wangu, alafu tena tufe kwa sababu hatuna matumaini mengine, tufe tu. Naye Elijah akamwambia, endelea tu na kufanya vile umepanga kufanya, lakini kwanza utakapopika ule mkate wa kwanza unipe. First of all contribute to the kingdom, unipe nile. Na ukizafanya hivyo, huu mkebe wa unga na huu mkebe wa mafuta hautawahi ishiwa na neither unga ama mafuta. Naye yule mama, ijapokuwa ni ukosefu, anaonekana alikuwa very willing to give, kwa sababu hata kama aliambiwa ujumbe mzito sana, because contributing is not an easy message. Alipoambiwa kwanza changia, kwanza patia mtumishi wa Mungu, kusema ukweli, ukiwa mtu na ukiwa binadamu na ukielewa vile ule unga ulikuwa mchache, lazima ungejiuliza maswali, kweli ama si kweli? Lakini yeye alifanya kulingana na maagizo. Hata kama unga ulikuwa mchache, hata kama mikate ilikuwa mchache, kwanza alichangia kulingana na maagizo ya mtumishi wa Mungu. Leo hii ninakuzungumzia about being a contributor. Be a contributor in the house of God. And you are just there ukijiuliza, huyu pastor anaelewa vile mapato yangu ni machache? Huyu pastor anaelewa ya kwamba hata watoto wangu wamefukuzwa shule? Huyu pastor anaelewa ya kwamba hata nyumba hatujalipa? You are just there asking, huyu pastor ananiambia nichange nini? Let me tell you today ya kwamba hakuna mtu ambaye ako ndani ya nyumba hii na ambaye ako katika ufalme wa Mungu ambaye hana chochote anaweza akapatiana. Hakuna. Ndiposa nimesema ya kwamba kama sio pesa, uko na kingine. Huyu mama hakupatiana pesa, alipatiana mkate. Are you getting? Are you getting? Nikukomboe leo. Wewe uko pale pa sinanga, kwa sababu watu wengi wako pa hiyo vocabulary ya kwamba mimi sinanga, I always don't have. Hata wakati huu tunachanga kwa ile woro yetu, kuna mtu hajachanga, na hata sio ati haoni na sio ati hana, ni roho ya kutokuwa na ni roho ya non-contributors. Lakini yako pale pa wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, wewe unafanya nini? Hello everyone. Niko pale pa the benefit. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alipofanya vile, alipofanya kulingana na maagizo, what happened? What happened? Biblia inasema ya kwamba aliambiwa, ukisafanya hivyo, you are the container, mkebe wako wa unga hautawahi kosa unga. Mkebe wako wa mafuta hautawahi kosa mafuta. Ambia mwenzako the benefit of being a contributor. Mwambie benefit ni nini? Manufaa ya kuchangia katika ufalme. Let me tell you, people in that city were dying because of drought. Watu katika maeneo yale walikufa kwa sababu ya njaa. Lakini mwenye kuchanga in the kingdom of God aliambiwa, listen to this, listen to this, ya kwamba ukisafanya hivi mkebe wako wa unga hautawahi filishika. Kuna wakati kulikuwa wakati wa corona. Wakati wa corona, I can surprise you today. Ulikuwa wakati mgumu kwa sababu ulikuwa ni wakati wa watu kufunga mabiashara, watu kuchotwa, Watu kufilisika. But I thank God. Kile kidogo Mungu amenipa, kile kidogo na kingi Mungu alinipa, alinipa wakati watu walipokuwa wanachotwa. Alinipa wakati wa corona. Yani, during the time of corona, wakati ambapo watu walikuwa wanalia ya kwamba ni kubaya, tuletewa chakula. Tuko pale pa, ilikuwa inaitwa aje ile kujifungia kwa nyumba? Quarantine, eh? Ndio hiyo. Yaani wakati wengine wanafilisika, Mungu akanipatia nafasi ya kuflourish. I was just asking God, what is this now? I'm just flourishing wakati ambapo watu wanalia, wakati watu wanaanguka, wakati watu wanachotwa, ndipo ambapo ndiposa that was my highest time to flourish. And God was just telling me, remember the time you gave. Remember the time you built my house. Remember the time you built my altar. Nikasema this is a benefit. Amen. Bwana asifiwe. Yani the contributors. Contributors. Hiyo sio kumaanisha ya kwamba hautagojeka. Utagojeka. Lakini katikati ya magonjwa, Mungu atakumbuka kitendo ulitenda na aseme because of this you will not go to grave. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yani ukiwa tu pale na umeambiwa ya kwamba kuna kakitu kanaonekana kwa mwili, na unaenda pale unamwambia Mungu, just God remember what I have done in your kingdom. Just remember. Uririkane tu Mwathani uria ndaneka uthamaki-inĩ waku. Na just God is there akisema ya kwamba because of that, because of that you are to be diagnosed by cancer, with cancer. But because of something you have ever done in my kingdom, that cancer disappears. Disappears. Mwambie kuna benefit ya the contributors. Contributors does not die prematurely. Prematurely. Hello? Wale wengine walikufa prematurely. Watoto walikufa prematurely. Oh God, because of drought, kwa sababu ya njaa. Lakini contributors never die. Never die. Never die. Are we together? Bwana asifiwe. Leo kuna faida za the contributors in the kingdom of God. Usikubali tu kusema ya kwamba mkono wako ni wa kusema na kushinda ukiambia watu ubarikiwe. Ubarikiwe. You are just scattering your blessings to others. Hello. Bwana asifiwe. Hata wewe tamani siku moja uambiwe ubarikiwe kwa sababu ya kitendo nzuri ulitenda. Are we together? That is one character. Your flour, your olive oil will never run out. Will never run out. Will never run out. Bwana asifiwe. Amen. Leo hii ninataka nikutabirie, nikuambie, chochote usawahi fanya, chochote usawahi mfanyia Mungu, siku ya leo hautaenda bila kulipwa. Kuna kitu Mungu tu atafanya katika ulimwengu wa kiroho na uhisi ya kwamba umelipwa. Are we together? Bwana asifiwe. Mimi nawaambianga na sitawahi waambia, sitawahi kosa kuwaambia. Niwaambie ya kwamba nilipokuja na kujenga hili kanisa, iliniuma sana. Nilikaa kwa bed for 2 weeks. Bed for 2 weeks. Nikukula kurudi kwa bed. Nikijiuliza nilifanya nini? Ikaniuma. Lakini afterward, God gave me trucks more than 12 million. Pigia Yesu makofi. Ambia mwenzako benefit of contributors. Oh God, nawaombea neema. Msiwe tu watu wa kugoja wengine wafanye. Hata wewe taka kuwa pale mbele ya wanaofanya, hata wewe utafanya. Bwana asifiwe. Sasa wewe unasema ya kwamba hauna. Hebu kumbuka yule mama aliyetoa hera. Hera. Na Yesu akasema she has given the most offering or the biggest offering.
Shida sio ati hauna, shida ni kukosa roho ya kutoa. Bwana asifiwe. Shida sio ati hauna, shida ni kukosa roho ya kutoa. But remember, the contributors in the house of God wako na baraka zinawafuataga. Na hakuna hata mmoja asawahi filisika kwa kupatiana. Nionyeshe mmoja. Show me one, I will give you something. Show me one. Bwana asifiwe. Hebu nikuonyeshe another character mwenye ali contribute in the kingdom of God. Wacha tu nikuonyeshe another character. Amen. Bwana asifiwe. Wacha nikuonyeshe another character ambaye anaitwa hizo zinafanana. Wacha nikuonyeshe another Solomon. Let me show you Solomon. Ni nani anajua utajiri wa Solomon? Ni nani anajua ya kwamba Solomon alikuwa tajiri? Ni nani ako aware of that? Si mko very much aware? Mngetaka kujua what happened ili Solomon akuwe tajiri? Do you want to know? Ninajua mtaniambia aliomba Mungu apatiwe hekima. That was not the reason. Leo ningetaka nikuonyeshe the reason why Solomon was rich. Ni nani angetaka kuwa at least na quarter ya utajiri wa Solomon? Quarter, sio mingi sana, quarter. Si mnataka? Bwana asifiwe. You know that guy was rich. Let me show you what happened in the book of First King chapter 3 verse 3. Tutasoma, mkubali tuisome mahali parefu kidogo. Tusome mpaka from verse 3 to 7. Tuisome tu tucombine. Tusome sisi wote, nisaidieni kusoma. One to go. Solomon showed his love for the Lord by working according to the instruction given him by the father, David. Nĩũguo, ebu soma hiyo ingine verse 7. Verse 7, verse 7. Ebu weka tu verse 7, nitashukuru. Aha. Ebu weka verse 6 again. Nataka mnisomee pale pana Mungu anamuuliza ask whatever you want. Verse 5. Nataka unisomee hiyo, ask whatever you want. Tusome. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon during the night in dream, and God said, ask whatever you want. Sikiza hivyo. Simamia hapo. Ni nani anamwambia? Ni nani anamwambia Sulemani aulize chochote atakacho? Amen. Ebu imagine. Just God is willing to give you whatever you want. Na hii ni nini imemprovoke Mungu? Ni nini hii imemsukuma Mungu kumuuliza Suleimani, omba sasa utakacho? Ni nini hii? Alimtolea nini? Sasa nikuulize. Wacha nikuulize. Utanijibu? Si utanijibu? Sasa ni Mungu alianza this story ama ni Suleiman who provoked the blessings? Who provoked the blessings? By contributing or not contributing? Alicontribute nini? 1,000 bulls. You non-contributors, you are just there saying, God bless me like Solomon. Just bless me like Solomon. Let me tell you today the secret of being blessed, of getting blessings. Come with a strategy on how to trigger blessings. Kuja na mbinu, kuja na mbinu ya kuchokoza baraka. Chokoza baraka. Unakumbuka wakati tulipokuwa tunachokoza umbwa tukiwa vijana? Ma. Na inaanza tu pole pole. Ma. Woo. Ikisema ya tatu mutapelekana. Ambia mwenzako, provoke blessings. There is ways on how to provoke blessings. This Suleiman is my mentor, by the way. He is my role model. Unajua sisi tuko pale pa ati Suleimani alimalizia vibaya. Wewe sasa kawia pale pa alimalizia vibaya. Na mimi niko hapa pa alianza vizuri. Amen. Na nikajua ya kwamba isipokuwa yeye alijitoa na mbuzi zake, dume zake, ng'ombe zake. Na Biblia inasema ya kwamba akapanda yule mlima mrefu sana, Gibeon. Akaenda kule juu. Unajua ilikuwa imeambiwa ya kwamba the taller the mountain, ile smell itamfikia Mungu haraka. Sasa alienda ule mle, unaona mpaka hiyo kujitolea kupanda mpaka kwa mlima juu, bado is contributing. Na alipofika pale juu akatoa 1,000. Hata hasijaambiwa ni maelfu ngapi. Biblia inasema thousands of bulls. Baraka hasikuangi hapa tu juu. Baraka sio tu, sio kitu iko hapa kwa Topurea. Ochieng. Hey, watu wangu, wacheni niwaambie, hata kama siku hizi kanisa limekuja na mbinu ya kuambia washirika be blessed, be blessed, be blessed. It's a good declaration, but can I tell you a clear gospel and a true gospel? Baraka hasiko kwa Topurea. Kama unahitaji baraka, come with a strategy on how to seek and to go for it. Hello everyone. Bwana asifiwe. Yes. Usiambiwe na mtu ya kwamba enda kwa pastor atakubariki na within 10 days utakuwa wewe mwenye, wewe ni mtajiri. Nitakudanganya. Nitakudanganya. Ona woka ngũrathime no wega, no nĩ kũrĩ na njĩra iria cihũthĩkaga mũndũ gũkinyĩra kĩrathimo. One way on how to get blessings, come become a contributor. Korwo wĩ kaũndũ wĩkagĩra Ngai, kuwa na kakitu unafanyianga Mungu. Wacha kuwa pale pa ni Sunday to Sunday na uko pale pa kanisa yetu. Kuwa na kakitu unafanyianga Mungu. By the way, doing something in the church is a way of provoking blessings. Wale watu kama leo Aran, leo nilifurahi sana. Nilikuta Aran, nilimpigia simu asubuhi hakuweza kushika. Nikajua ako na pilika pilika za kuandaa kanisa. Nilipokuja huku nikakuta Aran anafanya morning devotion, pengine walikuwa watu wawili watatu. Nikaona how he is determined. Vile ako na ameamua. Vile ameamua. Na nikajua Aran, he is provoking blessings. And let me tell you, and I will say this, stand up as I prophesy to you today. This man, watch this man. Today he might be young. Today he might be young. But huyu mtu hatakufa masikini. Huyu mtu hatakufa masikini. Na huyu mtu hatakufa prematurely. In Jesus' mighty name. Kama unaamini, sema amina. Can I tell you, my friend, I know the salary I give you at the end of the month. That mufuko, hii mufuko, haitawahi kosa. Your flour shall not run out. Your olive oil shall never run out. In Jesus' mighty name. Sio huyo tu, nimebariki. Nimebariki other contributors in the kingdom of God. Kama uko hapa na kuna kakitu unajinyimanga ili ufanyie Mungu, receive blessings. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Unga wako usikawahiisha. Mafuta yako yasikawahiisha. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Amen. Bwana asifiwe.
Basi Mungu ako pale pa anamuuliza Selemani, hebu uliza chochote utakacho. Uliza chochote utakacho. Hebu weka verse 13 and 14. Uliza chochote utakacho. Oh God, we give all the glory. Ebu tusome hii verse 13 and 14. Tusome verse 13 and 14 if we are able to put it there. Verse 13. Verse 13. Amen. Sasa zingine we understand our... Tusome sisi wote. More offer, I will give you whatever you have not asked. Ebu weka 12. Nataka tuisome, hata ni heri nimalizie hapo. Ebu tusome sisi wote. I will do what you have asked. I will give you a wise and discerning heart, so that there will never have been anyone like you, nor will there ever be. Verse 13. Hebu muone sasa baraka zenye ziliambatana. Sikiza. Moreover, I will give you what you have not asked, both health and honor, so that in you. Mwambie benefit of contributing. Amepewa nini na nini? Sikiza, ninajua hujahesabu. Mimi nilihesabu mbele yako. Nikwambie chochote alipewa. Kitu ya kwanza alipewa, alijibiwa maombi yake. Akaambiwa hata kama haukuwa umeomba hii, nitakuongezea. Sema, ambia mwenzako addition. Mwambie addition. Si hata mnakumbuka ile the phrasing of Jesus. Anasema ya kwamba there is what we call put it together, shaken together, pressed together. Nyinyi mnanihegesa. Inaitagwa put it together, pushed together, shaken together, and running over. That principle, kuwekwa pamoja, kuzindiliwa, kutingizwa, then kumwagikiria. Hallelujah. Ambia mwenzako ni kumwagikiria. Are you getting? Mwambie running over. This principle can only apply to the contributors alone. Amen. Hii ya kumwagikiria, hii ya kutingizwa, hii ya kufinywa, sio principle yenye inafanyikaga kwa kila mtu. Hapana. Kama wewe you are non-contributors, don't wait this. Don't wait this. The principle of pressed together, running over, is only for those who give, those who contribute in the house of God. Kama wewe you are just single-hearted person, don't wait this. Don't wait this. Naye Suleimani anaambiwa sasa wewe uliomba hekima peke yake, na mimi nikiwa Mungu, kwa vile umeniguza zaidi, ukanitolea madegwa, mabulu, mang'ombe, mabuzi, makili makili, mathousand mathousand, sitakupa tu kile ulichoomba, nitakupa zaidi mpaka kile haukuomba nitakupa. Ambia mwenzako, God can do more exceedingly, abundantly, beyond what we expect and pray in Jesus' mighty name. Kwa sababu ya muda mnikubali nifikishe hapo jameni. Sijui ni saa ngapi, lakini kwa sababu nimeahidi kanisa, ni saa ngapi? 12. Mnaninyang'anya. Amen. Mnaninyang'anya. Sisi tusome one character those 12 minutes remaining. Tusome one character. Mtakubali ama hamtakubali? Wacha tusome another one character. Another one character. Ili msifikirie nimemaliza mahubiri mapema kwa kupungukiwa na ujumbe. Hapana. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tusome kuhusu Cornelius. Ambia mwenzako Cornelius. Ni nani anajua kuhusu this madam Cornelius? Alikuwa madam? Was a man, eh? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako sasa ni Cornelius. Hebu tuwekewe Tuwekewe Act chapter 10 verse 2. Na hii tutasoma soma. Act chapter 10. Act chapter 10. Hebu tuwekee verse 1 to 2. Alafu tena tutaruka tusome 4 and 7. Tutasoma, tuende 1 to go. 1 to go. Nisomeeni tu na waomba. With loud voice nisomeeni tu. 1 to go. Was hapa tunaona akicontribute, eh? Tunaona akicontribute. Mnataka kuona the reward? Mnataka kuona the reward? Tusome verse 4 ili mjue there is reward of contributors. Tusome. Bwana asifiwe. Ni nini imefanyiwa? Amefanyiwa nini? Amejibiwa maombi. Bwana asifiwe. Hebu tusome verse 5. Verse 6. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tufikishe tu hapo. Nilikuwa nataka niwaambie huyu mtu kunasemekana alikuwa ana very generous. Very generous. Na kunasemekana ya kwamba alikuwa anapatiana mali zake na anaombea watu. Ambia mwenzako hata kuombea watu, hata maombi ni contribution. Ambia mwenzako hivyo, hata kuombea watu you are contributing. Unajua kuna hawa watu wakikuja kwa maombi wana stick tu kwao. Wana stick tu kwao. Yaani huwezi hata hiyo maombi iko within you. Within you. Is that not a selfish spirit? Hiyo sio roho ya kujipenda. Mimi nikiomba kwangu, tukienda kulala, and my wife is here, my family is here, they can confirm. Hatujawahi omba tukakosa kuombea wagonjwa. Hatujawahi omba tukakosa kuombea hili kanisa during time ya maombi yetu ya kwenda kulala as a family. Hatujawahi omba tukakosa kuombea nchi. Lakini wewe uko pale pa Mungu ni mimi. Mungu ni nani? I mean Mungu sasa ni mimi, nataka unibariki. Kama ni msichana ako pale pa Bwana ni Bwana nipatie Bwana. Yani you are rotating within you. Si yuko ni kujipenda sana. Lakini huyu Cornelius tunamuona ako na mambo mawili mazuri. Moja, alikuwa mkarimu, very generous. Two, alikuwa akiombea wengi. Nikwambie leo ni kwa nini watu wanakuchukia. Nikwambie, ni kwa sababu huwaombeagi. Kila mtu ambaye haombeagi wengine, wakikutana na hao wengine wanamchukianga. Because they wanakudai. Lakini kila mtu ambaye ako na mbinu ya kuombea wengine, that is a way of attracting favor for men. Mũndũ wothe ũhoyagĩra angĩ, acio angĩ nĩ mamwendaga. Lakini wewe, yani, you are very mean. Even praying for others is prohibited according to your vocabulary. Hakuna that vocabulary in you. Rĩu mwena waku mwega ni ũrĩkũ? Sasa upande wako mzuri ni mgani? Mimi ningetaka muige Pastor Kim. Pastor Kim akikuja hapa maombi, akisema ni kupiga magoti pale, anawatajaga na majina. Na hata kama siwajui, sikukumbuki jina, Mungu anakujua. Ninasemanga huyo huyo, I describe you kwa maombi. I think Alan can bear me witness. Nikianza kuombea department, nikimshika Betty na ofisi yake na make sure ya kwamba in spiritual realms nimewaunganisha na I mean, nimepatia Becky mtu in the spiritual realms. Ehe. Nikimshika Alan na make sure nimemuunganisha na fitable and suitable wife in the spiritual realms. Sema amina. Hallelujah. I wish usawa nisikia nikiombea Baba Max. Amen. Kwa sababu sasa hako katubo mnaona Baba Max yako naye. Sio ya kuingia gari ya kutonya hivi. Anafaa kuingia gari kwanza, anakanyaga hivi, anaketi. Sasa anawekelea mkono mwingine. Sema amina. I always connect him with the best vehicle in the world. Bwana asifiwe. Yes. Because I know even praying for others is a way of contributing. Sema kutoka siku ya leo, I have changed myself. And today, I have become a contributor in the kingdom of God. Nikwambie kitu na nimalize na hii. Huyu mzee alijibiwa maombi yake. Aliambiwa sasa maombi yako na sadaka zako zimekumbukwa. Zimekumbukwa. Na hata sio tu kukumbukwa, sitaishi kukumbukwa. Yaani na uko pale pa mimi nikiomba Mungu huanga hanijibu. Mimi niliomba, hata si nimeishi kuomba. Hata jana nilisikiza mama mwingine akiongea mpaka nikakaribia kumwaga machozi. Alikuwa anasema ya kwamba ameomba mtoto amekosa, na watu wamemtusi, wamemcheka kwa kukosa mtoto. Na sasa amesema kwa sababu ya kukosa mtoto, mimi sasa nitawacha kuomba, nianze kuombea wanye watoto wale ambao hawana wazazi. Yaani amefika mwisho. Maombi yake ameiomba imefika mwisho bila kujibiwa. Nikwambie leo, mbinu ya kujibiwa maombi yako haraka. Mbinu ya kujibiwa maombi yako haraka. Amen. Usiwe tu mtu wa kutaka Mungu nifanyie. Hata wewe saa zingine unaambia Mungu, Mungu, hata mimi leo nimekuja kukufanyia. Hiyo kufanyia Mungu hiyo unamchokoza. Hata ile kitu nilikuomba Monday, Mungu ninakuchokoza, ebu ikumbuke, ikumbuke. Yani contributing in the kingdom is a way of provoking God. Kwani Mungu hukumbuki kuna kitu nilikuomba last year? Ndiposa Cornelius anaambiwa sasa, ebu sikia, kwa sababu ya sadaka yako na maombi yako, kwa sababu ya sadaka yako sasa nimekukumbuka. Both sadaka nimeikumbuka na maombi usawa hiomba nimeyakumbuka. Ambia mwenzako benefit of contributing. Mwira na Gikuyu nĩ maciaro magwĩkagĩra Ngai. Si umwambie vizuri, hata kama wewe ni Mluya, hata kama wewe ni Mjaluo, hata kama wewe ni Mumasai, hata kama wewe ni Mkikuyu, wewe mwambie tu na Kikuyu. Tumeibadilisha na kuifanya Kizungu in a way. Mwambie nĩ mawega magwĩkagĩra Ngai, nĩ maciaro magwĩkagĩra Ngai. Hebu nikamate mtu kisingo kidogo, nikamate mtu singo. Ati wewe unakataa kumfanyia Mungu kwa sababu unapitia. Ati kwa sababu you are just going through something. You are going through something. Maybe the lack of money. Maybe the lack of money. Maybe you are being injured. Nĩ ũhĩngĩkĩte, umekwazika. Hiyo ni sababu ya kufanya usimfanyie Mungu. Ati wewe unakosa kumfanyia kwa sababu watoto wako hawana school fees. Sasa you are feeling so downcasted. Oh God, Ngai ndagĩgũteithie. Ona ithuĩ tũkaga gũkũ ngoro citũ ciĩ macengera. Tunakujaga huku roho zetu zikiwa apart. Apart. Hata mimi ni sawa kuja huku nikiwa roho moja, kisengera kimoja kiko na huko na kile kingine kiko na huku. Ninaambia Mungu, just gather my spirit. Just gather my heart ili niweze kukutumikia. Nikwambie you man, you lady ambaye umekosa na umeketi, umekosa kumtumikia Mungu. Oh God, all the benefit ambazo nimezungumza leo, Mungu tu akuhurumie sikupate, kwa sababu there is no blessings za non-contributors.
And there is no reason ya kusema I will not do this for the Lord because I'm going through this. There is no reason. There is no reason. Hebu nikuulize, kuna mtu alipitia magumu kuliko Shadrach, Meshach na Abednego? Kuna mtu alipitia magumu kama yale? Na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa katika lile shimo na lilikuwa limeongezwa mara saba, moto ulikuwa umeongezwa mara saba, hawakukosa sababu ya kumsifu Mungu. Even in the midst of fire, they were praising God. Ambia mwenzako, hata katikati ya moto, we will do it for our God. Si mwambie tu with a good voice. Even in the midst of fire, we will do it for our God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. God bless you. God bless you.